Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wazo oye! Magufuli oye! Jamani, wanaomuunga mkono Dr. Magufuli naomba mikono juu kwanza. Mheshimiwa Lasi ambaye ni katibu tawala, Mheshimiwa DC mwenye mipaka ya Kinondoni, TANROADS meneja mkoa, wataalamu tulioambatana pamoja na kandarasi. Sisi tumekuja kuangalia na kuzindua ujenzi wa barabara. Hatukutarajia kuwaona wananchi, na sisi tumetarajia kuiona kazi. Na tumesema siku zote ya kwamba sasa hivi ni wakati wa kazi, na tumehama maofisini kuja kwenye maeneo yetu ya kazi. Ofisi ni kupitia mafaili, lakini sehemu ya kazi ni hii miradi inayoendelea katika mkoa wetu. Kwa mimi niwashukuru sana wana Kinondoni chini ya DC, na niwaombe muendelee kumuunga mkono Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi nzuri anayoifanya kutuletea maendeleo. Hapa tulipo nyote ni mashahidi ya kwamba mtandao wetu wa barabara kwa miaka mingi ulikuwa unaishia katikati ya jiji. Magomeni, inapita Masaki, inapita Kachube, lakini maeneo kama haya ya Madale kuyafikiria nayo kupata lami ilikuwa sio jambo la kufikirika. Ni jambo ambalo lilikuwa limeshasahaulika kabisa. Lakini rais wetu tuliyempata kwa bidii zake na kutaka maendeleo, kila anayoikusanya pesa ya kodi anahakikisha inarudi kwa wananchi kwa kuwaletea maendeleo. Kwa sisi wasaidizi wake, kazi yetu moja kubwa ni kufuatilia utekelezaji wa ahadi alizozitoa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi kuwa zimetekelezwa au zinaendelea kutekelezwa na kuhakikisha kwamba zinakamilika kwa wakati. Ndio kazi yangu mimi, ndio kazi ya Rasi, ndio kazi ya mkuu wenu wa wilaya ya Kinondoni. Leo tumetokea Makongo kama alivyosema DC. Pale kuna kipande cha kilomita 4.5 kimekaa miaka nenda rudi hakijajengwa. Na sio kwamba pesa haikuwepo. La hasha. Mlikosa mtu sahihi wa kuwasemea. Hamkuwa na mtu sahihi wa kujenga hoja. Mlichagua mtu wa kwenda kutukana viongozi, wa kwenda kumdharau spika, wa kudharau mawaziri, wa kumdharau na rais wenu. Kwa hata inapotokea shughuli yoyote ya serikali, rais yupo, hawezi hata kuja. Yeye yuko kwenye Twitter, yuko kwenye mitandao akitukana viongozi. Na swali ambalo wanauliza nyinyi watu wa Kawe na ndugu zangu wa Ubungo, mlichagua viongozi wa kwenye Twitter, mlichagua viongozi wa kuwasemea kero zenu. Twitter hakuna kikao, wala Facebook hakuna mwenyekiti, wala bajeti haipangwi kule. Lakini mlifanya kosa, mkaleta watu ambao sio wataka maendeleo ya wananchi. Mlileta watu wataka maendeleo yao binafsi. Ukifuatilia utakuta wamejenga majumba yao binafsi, wanabadilisha magari na wanakaa kwenye mitaa mizuri, lakini nyinyi ndio kama kawaida yenu. Mnabaki kila kiongozi akipita mnanyosha mkono, tusikilize, tusikilize. Si mlichagua mtu wa kuwasemea? Mbona hasemi? Mathalan sasa hivi nimefika hapa kusimama tu pale mnaniambia hamna soko. Soko hakuna. Haya. Mara mnaniambia maji yanapatikana Jumatano tu. Sehemu zingine Alhamisi. Kwa hiyo haya yote ni matatizo ya kuwachagua viongozi wasio kuwa sauti ya wale waliopigia kura. Mkichagua kiongozi ambaye ni sauti ya wale aliowapigia kura, ni kama Dr. Magufuli ambao amehakikisha hata wamachinga wanapata haki zao, jambo ambalo hatukuwa nalo kwa miaka mingi. Kwa mimi ni wasihi tu ya kwamba sasa tuko kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hakikisheni wote mliojiandikisha mnachagua watu wenye sifa tatu. Moja, wanafanana na Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa muonekano na kuongea yanayotoka moyoni. La pili, chagueni viongozi wa serikali za mitaa wanaojua Shida zenu na watakaokuwa sauti yenu. La tatu, chagueni viongozi wa serikali za mitaa watakaojenga hoja za maendeleo, sio matusi na kejeli kwa viongozi wa juu yao. Ndugu zangu, hakuna mwenyekiti wa mtaa atakayekuja na ilani wala wajumbe. Ilani inayotekelezwa ni ya Chama cha Mapinduzi. Hiyo ndio Rais Magufuli anaisimamia, na viongozi hao ndio watakaoleta chachu na kuongeza spidi ya maendeleo, kuhakikisha mitaro inapitisha maji, kuhakikisha umeme uko kwenye mtaa, kuhakikisha taka zinazolewa, kuhakikisha ulinzi na utulivu na amani iko, kuhakikisha viwanja vinalindwa, maeneo ya wazi yanatunzwa, maeneo ya umma yanatumika kwa matumizi ya umma. Hao ndio viongozi wa serikali za mitaa ninaowataka kwenye mkoa, kwenye wilaya, kwenye kata na kwenye mitaa yetu, muwachague waje watuunge mkono katika juhudi za kumsaidia Dr. Magufuli. Madale oye! Leo tunazindua ujenzi wa barabara. Tunaanza kujenga hizi kilomita 6 na tayari Dr. Magufuli kawapatieni bilioni 9 na milioni 900 kuhakikisha kwamba na wana Madale, wana Kisauke, wana watu wa Wazo, watu wa Mvumoni wanaachana nao kula vumbi. Vumbi lina madhara matatu. Moja, kipindi cha mvua linabadilika na kuwa tope. Hata upendezeje, ukipigwa tope umekwenda. Kipindi cha kiangazi, ugonjwa wa macho, kifua ni madhara ya vumbi. Madhara ya pili ya vumbi ni gharama ya magari. Magari kuharibika haribika kila mara, spare kila mara. Lakini hasara ya tatu ya barabara mbovu ni kuchelewa kufika unakotaka kwenda. Hata daladala hizi zinalipisha nauli kubwa kwa sababu ya ubovu wa nini? Rais Magufuli ameamua kuwajengea wana Mvumoni, wana Kisauke, wana Madale, watu wa Wazo, na nyinyi mteleze kwa lami. Mmeambiwa hapa, manake sasa anatengeneza ushoroba, Kiswahili kizuri. Manake zamani ilikuwa ni lazima upite hii barabara ya Bagamoyo Road ukatokezee Mwenge ndio uende, kama unakuja Ubungo, kama unaenda Mbezi kule au unaingia Posta ndio unapita kule. Lakini Dr. Magufuli katengeneza vishoroba vikubwa viwili. Sasa hivi mtakuwa mnatokea Tegeta, mnakuja Wazo, mnapita hapa Madale, unaenda Mvumoni, Kisauke, unaingia Goba. Ukifika pale unachukua kwenda Makongo juu, unakutana na lami na kupeleka moja kwa moja mpaka Chuo Kikuu ardhi pale Mwenge, unaingia unaamua mwenyewe. Lakini la pili ametengeneza upande huku ambao sasa hivi tunaendelea kukamilisha, kuna urefu wa kilomita 7, lakini kilomita 3 tayari zimeshajengwa. Na ndugu zangu wa TANROADS wanaongeza mwaka huu kilomita 1. Lakini ndoto yetu ifikie hatua Mbweni Mpiji ile iwe na lami, unaingia mpaka Mbweni JKT, unakuja Ununio, unakuja mpaka hapa Kunduchi, unakutana na lami, nenda mpaka Kunduchi msikitini, unaingia Kilonga Wima, unaingia roundabout ya Sandwich, unakwenda moja kwa moja Kawe, unaunganishwa, unaingia Moroko. Nani kama Magufuli? Sasa wengine wote waacheni wapige stori. Sisi tuonyeshe upendo kwa Dr. Magufuli kwa kufanya mambo mawili. Moja, kumwombea Mungu ampe afya njema, ampe umri mrefu, ampe nguvu na ujasiri wa kuendelea kuifanya kazi hii. Lakini la pili, kuwaunga mkono watu wake aliowaweka na kuwateua kumsaidia kazi yake. Tukifanya hivyo mambo yanakwenda vizuri. Jambo la pili, maji. Maji huku ni tatizo. Lakini Dr. Magufuli cha kwanza alichokifanya, kaongeza mradi wa maji wa sehemu mbili, Ruvu juu na Ruvu chini. Sasa hivi tunapata takriban lita za ujazo milioni 500 na karibia na 20 kwa mwezi, kwa siku. Haya ni maji yanayopatikana kwa siku. Maji kuyapata jambo moja. Jambo la pili, akaanzisha mradi wa matenki 5 kwenye wilaya ya Ubungo pamoja na Kinondoni, yanajengwa matanki 4. Tanki la 5 la ndugu zetu wa Bagamoyo.
Tanki hilo ni maji yale makubwa yanayoingia kwenye tanki, mabomba yale makubwa ambayo hayawezi kwenda moja kwa moja kwenye nyumba ya mtu, yakienda nyumba yako inapasuka. Dr. Magufuli kafanya hilo. Matanki yenu yana uwezo wa kutunza maji lita milioni 6 6 kila tanki. Hatua ya tatu ambayo rais ameichukua ni ya kutengeneza sasa mtandao wa kuwaletea maji.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.